Mimi Bwana nimejua umeni.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Robert. Niko pale Usa River Arusha. Nipo pale Usa River Arusha, lakini nipo na kanisa la Mahanaim. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kichwa cha somo langu mchana wa leo kinasema mtumaini Mungu. Hapa tutakwenda polepole sana ili tuweze kuelewana. Mtumaini Mungu. Nisikilizeni kwa makini sana kanisa la Mungu lililoko leo.
Amen.
Hii maiki kidogo inanipa shida na masharti ya kuishika katikati tu. Kwa hiyo naombeni mnisamee.
Amen.
Kama kuna jambo ambalo nataka nilizungumze leo, katika kumtumaini Mungu kuna baraka nyingi. Na katika kumtumaini Mungu, nataka niongee kwa upole mnielewe. Hapa sitaki kwenda kwa shamra shamra na mbwembwe. Hapa lazima tulirudi kulijenga kanisa kwenye misingi ya haki na misingi iliyo imara. Hiyo misingi ikiwa imara, hata mvua ije ya mafuriko kiasi gani, hata uje upepo wa kisulisuli mkubwa kiasi gani, kanisa haliwezi kutetereka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana nikasema lazima kanisa lirudi kumtegemea Mungu kuliko kutegemea wachungaji.
Amen.
Kuliko kutegemea wachungaji. Nakwambia nimesimama mbele yenu hapa ni kwa sababu ya Mungu. Hamtaki kuniangalia mimi niliyesimama kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Mtumaini Mungu, watu wa Mungu.
Amen.
Naongea kwa mzigo sana kwa sababu ngoja niseme, kuna wakati kanisa linaingia gharama kwa sababu watu waweka macho kwa wachungaji wakaacha kumwangalia Mungu.
Amen.
Ngoja mfano huu watumishi wa Mungu. Na leo mimi tunakwenda siku sio nyingi tutamweka wakfu Rafaeli awe askofu wa makanisa ya Mahanaim na wengine tuwe chini yake tumsikilize. Msiseme hichi kitu kwa nini mtumishi anasema.
Amen.
Tunataka kulijenga kanisa lililo imara.
Amen.
Tunataka kulijenga kanisa lenye mwelekeo.
Amen.
Kuna watoto ambao hawana baba.
Amen.
Lazima tuwe na baba.
Amen.
Na kwa sababu nasema vile tutamheshimu na tutamsikiliza.
Amen.
Na mjue leo msianze kumuita mchungaji, muite bishop.
Amen.
Tunamtengenezea mazingira yote katika ulimwengu wa roho afije dhihirika katika ulimwengu wa roho. Na nawaambia kitu ambacho ni hai. Ngoja niwaambie.
Amen.
Muulize Johnson.
Hallelujah.
Johnson ni mtoto wa mchungaji.
Amen.
Johnson anaweza kama anatoka utoto anajua historia vizuri ya kanisa kuliko. Hakuna mtoto ambaye hana baba wa kumsimamia. Baba, mtoto ambaye hana baba atakuwa hata na utapia mlo, hana mama atakuwa na utapia mlo.
Amen.
Lakini leo nataka nisimame kwa mustakabali wa kanisa. Nataka niwaambie, andikeni tarehe ya leo. Tunzeni tarehe ya leo.
Amen.
Asilimia 40, asilimia tuseme 85 ya makanisa ya Dar es Salaam, haswa makanisa ya kiroho, nakwambia viongozi wao wakifa na makanisa yamekufa, yapo tena. Mtakubali kama mtaki shauri lenu, na ndio inaenda hivyo hivyo. Mnasema kwamba naongea nini? Mshangae kwamba huyu anafuatwa na watu wengi. Rafiki yangu, watu wengi wanaokwenda wanataka mikate, lakini Yesu hawamtaki.
Amen. Amen.
Wengi wanafuata mikate, lakini Yesu hawamtaki.
Amen.
Lakini tunataka tulijenge kanisa la Mahanaim katika msingi imara. Na msingi imara ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Hakuna atakayejengwa katika msingi ambao ni Yesu Kristo kwamba akapata jaribu akayumba, ikapita msukosuko akayumba, kwa sababu anaye Kristo atakuwa imara hata toka kwenye ule msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hatari kusema sasa Mchungaji Christopher hayupo mimi siendi kanisani. Mchungaji Rafaeli hayupo mimi siendi kanisani. Sikia, nataka nikwambie, hakuna bora ndani ya kanisa kama kuwajenga watu katika msingi wa Kristo, wamjue Kristo kweli kweli na Mungu aliyemtuma, na wajenga katika msingi wa neno wawe imara.
Amen.
Hichi nitawaambia ili makosa yaliyojitokeza asijitokeze tena. Tunataka tulijenge kanisa lililo imara, lenye watu wenye kujitambua na kujielewa, lisiloangalia wachungaji, lenye kumwangalia Yesu Kristo. Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Na ndio maana nikasema kumtumaini Mungu kwa faa zaidi.
Amen.
Hey, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa naongea na watumishi pale nje, nikamwambia kuna mchungaji mmoja Arusha. Alikuwa akiombea watu akifunguliwa. Anasema mimi ndiye nimewaponya, si Mungu.
Alafu akawajenga watu kwenye misingi, watu wakawa wanamwangalia yeye, hawamwamini Mungu, yani wanamwangalia yeye ndo kama Mungu, yeye ndio Mwokozi, yeye ndiye Kristo. Siku ya siku Mungu alipotaka aabudiwe yeye, Mungu alipotaka ajitambulishe, alimzima pap. Alafu nakwambia hivi, kanisa halina watu hata huyu. Hebu ngoja nikwambie, nani mwenye hasara? Mungu ndio mwenye hasara. Na hapo inadhihirika wazi hasara kubwa Mungu aliyepata kwa wachungaji wasiojielewa, wasiojitambua, kwamba wamejenga mazingira kwa sababu Christopher anaombea watu wanafunguliwa, kwa sababu anaombea watu wanaponywa, kwa sababu anaombea watu wasiozaa wanazaa, kwa sababu anaombea watu wanabarikiwa. Akili za watu zinarudi kuangalia watumishi wa Mungu. Sikia niwaambie kanisa la Mahanaim, mnataka kuwa imara, mumtumaini Mungu, mtegemeeni Mungu. Sikia niwaambie hiki tunawaambia, hii acha ije hivyo hivyo.
Amen.
Yeye nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kila anayesikia maneno haya kwamba umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, acha kutegemea akili zako mwenyewe.
Amen.
Kila atakayesikia neno hili akasema kama nilimwangalia mchungaji sitamwangalia tena, nitakuangalia Mungu. Sisi tunatumika tu. Ukitaka nikuombee Bwana atakuponya, lakini Mungu ameponya. Ukitaka nikuombee upate mtoto utanyonyesha, hata mapacha utapata, lakini Mungu amefanya. Lazima ifike mahali mchungaji uchukue tahadhari sana kuacha kumnyang'anya Mungu utukufu wake. Shida tunapoona Mungu amewatendea watu, tunadhani ni sisi tumetenda na kumnyang'anya Mungu utukufu wake. Na hii ndicho Mungu anachochukizwa sana, na mapigo makuu yanakuja. Mapigo makuu yanakuja. Lazima watumishi wa Mungu wakubali kubadilika, waache tabia za kusujudiwa kama Mungu na wanadamu au kwa wale wanaowaongoza. Mtegemeeni sana Mungu. Kijiti kimoja ni rahisi kukivunja. Vijiti viwili vinaweza vikawa ni rahisi sana, lakini kijiti cha tatu vikiwa vitatu huwezi kuvivunja. Umoja wenu utakuja kama mtamtegemea Mungu na mtakaa katika upendo, na umoja wetu utakuja kama tutamtegemea Mungu na tutakaa katika upendo. Mnaanza kunielewa vizuri?
Amen.
Methali 3 mstari wa 5.
Methali 3 mstari wa 5.
Ndiyo.
Imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Anazungumzia si moyo unaosukuma damu, rafiki yangu. Anataka kwa akili zako. Namba moja, nisikilize. Si kwa moyo huu unaosukuma damu, rafiki yangu, unaambiwa hapo. Anataka kwa akili zako, kwa akili zako na kwa mawazo yako na kwa fikra zako na kwa kila unachokifanya umtumaini yeye, umwangalie yeye, maana yeye ndiye anayefanya kila kitu kwako, wala sio mtumishi wa Mungu anafanya kila kitu kwako, wala sio mchungaji, wala sio mtume, wala sio nabii. Mungu anataka umtumaini yeye, umwangalie yeye, ndipo utakapokuwa imara katika msingi wake.
Amen.
Ndipo utakapokuwa imara katika msingi wake. Ndipo utakapokuwa thabiti katika msingi wake.
Amen.
Hata likiinuka jaribu gani, mtasimama mkiwa mko imara, kwa sababu mmejengwa katika msingi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Katika kuoa mtegemee Mungu. Katika kumtumikia Mungu mtegemee yeye. Katika kuimba, katika kusifu, katika kuabudu mtegemee yeye. Mungu aangaliwe kwanza, wala si watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu aangaliwe kwanza, wala si watumishi wa Mungu. Imeingia spirit fulani, watumishi wa Mungu ndio wanaabudiwa, Mungu anaacha kuabudiwa. Na hii ndio itakuja kugharimu makanisa mengi. Na ninawapa muda mfupi, tunzeni haya maneno, andikeni tarehe ya leo. Nisomee.
Amen. Isaya 26 mstari wa 4 imeandikwa, mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Amen.
Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa maana nyingine, ukijengwa katika msingi wa Kristo, hakuna kitakachokutikisa, hakuna kitakachokusumbua, hakuna kitakachokubabaisha. Ukuta, rafiki yangu, nikwambia uone kilichopo kule nje huwezi kuona, ni kwa sababu macho yako yameona hapa. Hebu kila mtu afunge macho, fanya hivi, alafu ona mahali pasipoonekana juu ya kanisa la Mahanaim. Lione limeenea Tanzania nzima, lione limeenea Afrika nzima, lione limeenea na dunia nzima. Alafu ibaki memory kwamba mwanzilishi wa hii huduma ni Mchungaji John. Mchungaji John akumbuke milele, kwa sababu yeye ndiye msingi wa kanisa la Mahanaim kuwepo.
Amen.
Kwamba Mungu ndo alimpa dhamana kusimamisha kanisa la Mahanaim. Hatupuuzi uwepo wake, Tunaukubali uwepo wake na aendelee kupewa heshima kama muasisi wa kanisa la Mahanaim, lakini kwa sababu ngoja nikwambie, amewachia vijiti. Ameacha vijiti.
Amen.
Ameacha vijiti, walioko waweze kuendeleza kijiti alichonacho. Mtumaini Bwana kwa moyo umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tena katika ule mstari unaofuata anasema umkiri yeye katika njia zako na yeye atayanyoosha mapito yako.
Amen. Amen.
Hakuna namna zaidi ya kanisa kujengwa katika msingi ulio imara, na huo msingi ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio anayelishika kanisa, na kanisa ni mali ya Kristo. Kanisa sio mali ya mchungaji, na maana mchungaji anatakiwa akiwa hayupo kanisa endelee, kwa sababu ni mali ya Kristo, kwa sababu ni mali ya Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kosa lolote, kwa kosa lolote nililolifanya, kwa kumwangalia mchungaji, kwa kumwangalia mtumishi wako na kumtegemea mtumishi wako na kumtumaini mtumishi wako kama ngao na msaada wakati wa shida zangu na wakati wa taabu zangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa kosa lolote, kwa kosa lolote nililolifanya, kwa kumwangalia mchungaji, kwa kumwangalia mtumishi wako na kumtegemea mtumishi wako, kumtumaini mtumishi wako kama ngao na msaada wakati wa shida zangu na wakati wa tabu zangu.
Nimejua Mungu, nimejua Mungu, nimejua Mungu, napaswa kukutumaini, napaswa kukutegemea, napaswa kujengwa juu ya mwamba ambao ni wewe, ambaye ni Kristo.
Nimejua Mungu, nimejua Mungu, napaswa kukutumaini, napaswa kukutegemea, napaswa kujengwa juu ya mwamba ambao ni wewe, ambao ni Kristo.
Jiwe kula pembeni, jiwe kula pembeni, ambalo katika hilo kijengwa sitatikisika.
Jiwe kuu la pembeni, jiwe kuu la pembeni, ambalo katika hilo kijengwa sitatikisika.
Mvua na pepo zikivuma, hata ikaja tufani ikanipiga, sitatikisika.
Mvua na pepo zikivuma, hata ikaja tufani ikanipiga, sitatikisika.
Hata ikaja tufani ikalipiga kanisa lako, hatutatikisika, hatutatikisika, kwa sababu tutakuwa imara, tutakuwa imara, tutakuwa imara chini ya mwamba ambaye ni Kristo.
Ikalipiga kanisa lako, hatutatikisika, hatutatikisika, kwa sababu tutakuwa imara, tutakuwa imara, ambaye ni Kristo.
Bwana Yesu, kila laana ya kutegemea watumishi wa Mungu ambaye nimeipata nikaacha kukutegemea we Mungu, naomba uniondolee hiyo laana, naomba uniondolee hiyo laana.
Bwana Yesu, kila ya kutegemea watumishi wa Mungu ambayo nimeipata, nikaacha kukutegemea wewe Mungu, naomba uniondolee hiyo laana, naomba uniondolee hiyo laana.
Tumaini langu, mawazo yangu, fikra zangu, njia zangu, mipango yangu naiweka kwako Mungu, naiweka kwako Mungu.
Tumaini langu, mawazo yangu, fikra zangu, njia zangu, mipango yangu, naiweka kwako Mungu, naiweka kwako Mungu.
Nikimshirikisha mtumishi, nimekushirikisha we Mungu.
Nikimshirikisha mtumishi, nimekushirikisha wewe Mungu.
Litakalotokea ni we Mungu umefanya, wala sio mtumishi.
Litakalotokea ni wewe Mungu umefanya, wala sio mtumishi.
Tumefanya makosa mengi ya kuwaangalia watumishi wa Mungu kwamba ndio wamefanya, kwamba ndio wametenda.
Kuangalia watumishi wa Mungu kwamba ndio wamefanya, kwamba ndio wametenda.
Kwa sababu hiyo, Mungu samehe kanisa lako, lijenge kanisa lako, lisaidie kanisa lako, lifanye kwa upya, lifanye kwa upya, liinue kanisa lako, liinue kanisa lako, litakalo ambalo tunakwenda kulijenga katika misingi ya Kristo na neno la Kristo, na kwa lile neno kanisa likakue na kanisa liendelee.
Kwa sababu hiyo, Mungu samehe kanisa lako, lijenge kanisa lako, lisaidie kanisa lako, lifanye kwa upya, lifanye kwa upya, liinue kanisa lako, liinue kanisa lako, litakalo tunakwenda kulijenga katika misingi ya Kristo na neno la Kristo, na kwa lile neno kanisa likakue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila mimi Bwana nimejua